Mambo vipi mwana Original East Media, hope upo vyema kabisa na unafanya vyema kwenye chochote kile ambacho utakuwa unafanya kwa muda huu. Na as you know, kabla sijaenda mbele na kukumbusha tena, kwa sasa kwa Instagram tunapatikana kwa akaunti ya politics_east_, ama unaweza pia kutupata kupitia akaunti ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana muda wote baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram siku kadhaa zilizopita. Nimejongea hapa kuwasogezea story ya kile ambacho Elizabeth Michael almaarufu zaidi kwa jina la Lulu ameamua kufunguka baada ya dada wa taifa Mange Kimambi kuamua kumwanika kwa vitu vingi sana siku kadhaa zilizopita. Of course, kwa siku kadhaa zilizopita, kama umekuwa ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, uliliona hili bifu ambalo liliibuka baina ya Elizabeth Michael na dada wa taifa Mange Kimambi baada ya Mange kushare habari akidai Elizabeth Michael amemtupa, amemfukuza mama yake nyumbani. Sasa Elizabeth Michael alikerwa na hicho kitu na akajibu kindakindaki, na kile alichokijibu kikamdisappoint Mange, akaanza kumwaga vitu vingi vya Elizabeth Michael, ikiwa kufukua makaburi ya baadhi ya picha kama unavyoziona hizo picha za kwake Elizabeth Michael kipindi iko wa moto moto. Ehe, kazishare kwa app, lakini pia akazishare kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwasihi mabinti kutokuwa kama Elizabeth Michael. Sasa Lulu ama Elizabeth Michael kwa mara ya kwanza amepata nafasi ya kufunguka kuhusiana na hizo picha na ameeleza kindakindaki story ilivyokuwa upande wake, na yote ni kwa sababu hajataka hizi sintofahamu ziendelee kuwepo kwenye mitandao ya kijamii. Of course, jana akafanya exclusive interview na akafunguka yote akidai kwamba kwanza kabisa hicho alichokishare dada wa taifa, hizo picha za utupu za Elizabeth Michael ni picha ambazo kweli ni za kwake, lakini pia ilikuwa ni short ya movie. Kwa hiyo movie ndo ilimtaka awe vile. Kwa hiyo zile accusation ambazo ametoa Mange kumhusu Elizabeth Michael kwake si lolote si chochote, kwa sababu ile ilikuwa ni part ya kazi yake, japokuwa Mange kwa upande wake yeye alidai Elizabeth Michael mwanzo hapo alikuwa mdangaji, akawaanika mpaka mabwana aliotoka nao, akadai hao ndo wamempa maisha Elizabeth Michael, akidai Kanumba, Mheshimiwa Komba, Seki na wengine wengi aliwataja kwamba ndo wamefanikisha mpaka leo Elizabeth Michael anamiliki nyumba tatu za kifahari, japokuwa pia saizi ametulia na anaishi maisha yake na mumewe. So alianika vitu vingi sana kumhusu Elizabeth Michael, na vitu vyote ambavyo alivianika vikageuka gumzo kwenye mitandao ya kijamii, vikasababisha mambo mengi sana kuibuka. Lakini pia kama haitoshi, dada wa taifa hakuishia hapo, akaanika mpaka madudu ya mume wa Elizabeth Michael Majizo, nayo pia yakageuka gumzo kwenye mitandao ya kijamii, watu wakayazungumzia sana sana sana. Lakini pia hili bifu kati yao imeonekana kama exactly halikwendi kuisha leo wala kesho, kwa sababu dada wa taifa ameendelea kufukunyua na kuyanika mengi sana ya maisha ya Elizabeth Michael, mumewe na watu wa karibu wanaomhusu Elizabeth Michael. Lakini pia kwa upande wa pili, yeye mwenyewe Elizabeth Michael amekiri kwa uwazi na kudai kwamba kila mja ana historia mpaka pale alipofika, kwa hiyo hawezi kukataa chochote kile, isipokuwa tu anaamini kila kilichotokea ni sehemu ya historia ambayo inamfanya awe Elizabeth Michael ambaye tunamuona kwa hivi sasa. Ukiacha hivyo, pia Elizabeth Michael amefunguka kuhusiana na bifu ambalo lilikuwepo kati yake yeye na Wema Sepetu. Kwa upande huo amefunguka na kueleza kwamba yes, kulitokea mtafaruku kati yake na Wema Sepetu, lakini pia haimaanishi kwamba waligombana Na wakawa hawazungumzi. Wema amekuwa ni mtu wa karibu sana kwake na itabaki hivyo, lakini pia ilitokea mikwaruzano kidogo, wameshayamaliza na hivi sasa wako sawa na wanatarajia kufanya vitu vingi sana kwa pamoja. So wale ambao walikuwa wanafurahia kuona bifu linaendelea kati ya Lulu na Wema Sepetu wachukue siti, wakae wapumzike kabisa, kwa sababu kwa upande wa kwake yeye Elizabeth Michael ameshatoa lai na kueleza kwa uwazi kabisa kwamba hapana bifu kati yake na bibie Wema Sepetu, na kubwa zaidi kuna mengi ambayo wanatarajia kuyafanya na wana uhakika yatakuwa makubwa sana na ambayo yataacha history kwenye industry ya filamu Tanzania. Kafunguka mengi sana Elizabeth Michael akijaribu kutoa ufafanuzi, kwa sababu obvious kumekuwa na stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimeendelea kuenea zikimuhusu yeye Elizabeth Michael na watu wa karibu ambao wanamzunguka. Sasa sijui dada wa taifa atalichukuliaje hili ambalo amelifunguka Elizabeth Michael, cause huwa hapoi na haboi, anaendeleaga kuanika vitu vingine vingi sana pale anapokuwa disappointed. So tutegemee lolote lile kuweza kutokea, lakini pia na uhakika likitokea lolote lile jipya, mimi sitochelewa kurejea hapa ili nije nikujuze pia wewe ambaye unatakiwa kujua. Sasa nataka pia wewe ambaye unanifuatilia hapa unipe maoni yako kwenye kila kitu ambacho Elizabeth Michael amekifunguka. Niambie vile ambavyo wewe unatizamia kauli ambazo amezitoa Elizabeth Michael. Fanya hivyo kupitia hapo chini kwenye hilo box la maoni, alafu mimi kama kawaida yangu sito hesitate kurejea hapo nikapita na kusoma comment ambayo utakuwa umeniandikia. Maoni yako kwa ukijua ni ya muhimu sana. We andika chochote kile kuhusiana na story hii ama kuhusiana na masuala mengine ambayo ungependa yarekebishwe hapa. Sasa sina tena lingine la kukwambia zaidi ya kukumbusha kuendelea pia kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa hivi sasa sidhani kama na lingine la kusema zaidi ya neno kwa heri.